Wote mnafahamu kwamba kurudisha returns za kodi mbalimbali ni takwa la kisheria na ni msingi kati ya misingi mingi tu ya ukusanyaji wa kodi. Lakini jambo hili kwa muda mrefu tumekuwa tukilifanya kwa njia ambayo ni ngumu kiasi fulani. Ni ngumu kwa sababu mlipa kodi analazimika kufika kwenye ofisi, analazimika muda wote kufika kwenye ofisi, na wakati mwingine ofisi nazo wakati mwingine hatufanyi kazi masaa 24, hasa kwenye eneo hili la kodi za ndani, ukiachia zile kodi zinazohusiana na masuala ya forodha. Kwa hivyo tunatambua kwamba teknolojia ni moja kati ya misingi au ni moja kati ya maeneo ambayo yanatusaidia kuweza kurahisisha utendaji kazi wa kwetu. Tumekuwa na uwekezaji kwenye eneo hili la kuwa na matumizi sahihi ya teknolojia na hata kuzivumbua teknolojia kwa kujifunza kutoka kwa wenzetu na watu wetu ambao wamejifunza, wameelewa. Sasa leo napenda kutambulisha kwenu mfumo huu wa kuwasilisha return za kodi unaitwa e-filing. Mfumo huu, kupitia mfumo huu tunawasilisha return za kodi kwa njia ya elektroniki, sio kwa njia tena ya kuja lazima utuone sisi pale ofisini. Ninayo furaha kuweka bayana kwamba mfumo huu umetengenezwa na watu wa kwetu. Naomba nirudie hapo vizuri. Mfumo huu umetengenezwa na watu wa kwetu, sio wa kukopa kutoka kokote. Tulikopa mawazo, lakini tukayatumia mawazo na akili za kwetu tukaja na huu mfumo. Hao mnaowaona kama mnaona kama wapo hapo hivi. Sasa hao ndio wenyewe hao. Wanaongozwa na brigedia wao anaitwa Charles Parapara. Ndiye mkurugenzi anayesimamia eneo la TEHAMA. Wao ndio kimsingi wamekuja na hili jambo. Kwa hiyo ndugu zangu wote mnaonisikiliza na Watanzania tuko pamoja, wajumbe wa bodi, washauri wa masuala ya kodi na watumishi, ni vizuri tuendelee kuenzi talanta ambazo tunazo ndani ya nchi yetu. Ni vizuri sana. Sasa kupitia mfumo huu kuna malengo mahususi ambayo tunaamini ndiyo msukumo mkubwa kwa nini tumekuja na e-filing. Moja, tunasema ni kurahisisha uwasilishaji wa return za kodi. Kwa kufanya hivyo utapunguza sio tu gharama za kifedha za kuja na kurudi, lakini pia itapunguza gharama kwa maana ya muda, ili muda mwingi wa mlipa kodi na mshauri wa kodi autumie kufanya majukumu mengine other than kuja kwetu sisi mara zote. Lakini pia tunaamini tija itaongezeka. Na sio tija tu, wakati mwingine kukuonana nao kuna changamoto. Mara wanakuja watu wananiambia sio kuna vishoka, sio mara kuna vitu gani. Sasa hivyo vishoka vitakuwa kwenye kompyuta zako huko huko. Haitakuwa tena unakutana na mimi afu nasingiziwa kuna kishoka hapo. Kwa hiyo itaondoa mambo ambayo pengine huwa ni mambo ya giza giza. Lakini pia itatusaidia sana kuhakikisha kwamba huyu mlipa kodi anawasilisha return za kodi wakati wowote. Iwe ni usiku, iwe ni public holiday, iwe ni weekend, hakuna anayekuzuia. Muda wowote unaweza kuwasilisha return zako. Tunaamini kwa kufanya hivyo itaongeza pia compliance. Itaongeza utii wa sheria za kodi, ambao kimsingi tunatakiwa kutii sheria za kodi kwa hiari. Lakini hiari wakati mwingine inakwazwa na aina ya mfumo unaotumia. Tunafikiri kwa kutumia mifumo hii uhiari utaongezeka. Ni matarajio ya mamlaka, lakini pia ni matarajio ya sisi wote tuliomo humu ndani. Kuna aina za kodi ambazo kupitia mfumo huu wa e-filing pamoja na ule mfumo tunaofahamu wa e-filing wa VAT, aina hizo za kodi zitakuwa zinatakiwa ziwasilishwe ritani zake. Moja ni ritani ya makadirio ya kodi ya mapato kwa watu binafsi. Hili naomba nilirudie na kulikazia. Watu binafsi kwa mujibu wa sheria ni kifungu cha 91 cha sheria ya mapato kinaelekeza kwamba kila mtu, sasa hapa nitawauliza wangapi wamesha submit za kwao, katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka wa mapato anatakiwa kuwasilisha returns kwa commissioner. Tuliwahi kujadili kihistoria huko na tuliwahi kufanikiwa kujaribu kufanya kwenye moja ya maeneo yetu ya mikoa ya kikodi. Ilileta changamoto kwa sababu ya manageability yake. Watu wengi waliweza kutoa mwitikio wa kuweza kuleta, lakini namna ya kuchakata zile taarifa ilikuwa ni vigumu kwa sababu ya hizo njia ambazo ni physical. Lakini sasa hii imerahisishwa na ni matakwa ya sheria. Kwa hiyo niwakumbushe Watanzania wote, Kwamba kifungu cha 91 sasa hakina udhuru wa kutokutekelezeka kwa sababu mfumo umewekwa bayana. Ni takwa la kisheria kila kipindi cha kisichozidi miezi 6 kila mtu awasilishe returns za income zake ambazo anazipata. Na mamlaka itachakata taarifa hizo na utapata immediately, wataalamu wataeleza ukisha submit unapata ripoti yako baada ya muda gani, ili kila mtu aweze kuchukua hatua kwenye matokeo ya hizo returns. Na kule kwenye hicho kifungu kimeweka bayana vyanzo vya income ambavyo mtu anaweza kutakiwa kufile. Moja ni employment. Ameweka tu bayana employment. Sasa wengi hapa ni waajiriwa. Na nyingine amezungumzia kama kuna shughuli mbalimbali ambazo unazifanya na vyanzo vingine vya fedha ambavyo unavipata. Kwa hiyo tunaamini utii huu utaongezeka na tutapata matokeo makubwa na tutaneemeka. Unajua wote tukipokea kodi kama mbaraka, taifa letu litakuwa zaidi ya hapa tulipo. Ritani ya pili ni ritani ya makadirio kwa kodi ya makampuni au taasisi. Hii tunaifahamu, corporate income tax, hiyo inaeleweka. Lakini pia kuna ritani ya kodi ya mapato kwa watu binafsi, kodi ya mapato kwa taasisi, return ya tozo kwa ajili ya mafunzo au uendelezaji wa mafunzo ya elimu ya ufundi, yani skills development levy. Hii nayo pia itatakiwa ifanyike kwa utaratibu huo, na mfumo umetengenezwa ili kuweza kuaccommodate aina hiyo ya tozo ambayo ipo pia kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna hizi kodi za unazotakiwa kulipa kadri unavyopata, pay as you earn. Ni ndio hizo employment taxes hizo, kwamba mtu unachokipata basi hakikisha kwamba unaleta hayo marejesho ili tuweze kujua kiasi gani wewe unatakiwa kulipa kwa usahihi. Na hii inaenda pia kwa makampuni, kwa sababu makampuni mengi yanafanya kazi hiyo kama wakala wa kutukusanyia hizo kodi kwa niaba ya serikali. Hata hivyo, wafanyabiashara wanaojihusisha na shughuli zinazojielekeza kwenye sekta ya uchimbaji wa madini, mafuta pamoja na gesi, wao wataendelea na utaratibu wa kawaida. Tuliona kwamba tukisubiri mfumo uwe complete, uishe kwa kila kitu, utachukua muda mrefu. Kile ambacho unacho unaweza kukitumia. Hata hivyo, maisha ya ubunifu huwa ni maisha endelevu. It's a continuous process. Yaani hakuna siku utasema nimemaliza, hapana. Kwa hiyo hiyo inaendelea kufanyiwa kazi na tunaamini kabisa walioko maabara watakapomaliza tutaileta. Lakini vile vile return nyingine ambazo hatujazitaja hapo juu nazo zitaendelea kuwasilishwa kwa njia ya kawaida katika ofisi zetu. Lakini tunaamini hizo aina ya returns ambazo tumezizungumza hapo, hizo saba, zitapunguza kwa kiasi kikubwa msongamano ambao haukuwa na tija, na kwa kiasi kikubwa utarahisisha pia ufanisi kwenye eneo la usimamizi wa kodi. Na mfumo huu uwasilishaji wa return kwa njia ya elektroniki unaambatana miongozo. Kuna miongozo, kuna mafunzo. Kwa upande wa Arusha tayari kipindi cha siku 2 bila shaka tumetoa mafunzo na watu wetu wapo hapa na baadhi ya tax consultant nadhani wameshiriki kwenye mafunzo hayo, na tutaendelea kufanya hivyo nchi nzima. Kanda zetu zote na mikoa yote ya kikodi yote tutafikia ili kusudi watu wawe na ufahamu. Teknolojia ni kitu kimoja, lakini inaambatana na absorption capacity, na absorption capacity inakuja kwa njia ya kujifunza. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa kila mahala ili kuhakikisha kwamba kila mtu anatekeleza, anautumia mfumo huo ambao ni rafiki kabisa. Walipa kodi, tunawasihi sana wananchi wote kuwa karibu na sisi, kufuatilia miongozo ambayo tutakuwa tunaitoa na tuhakikishe kwamba wote tunatii sheria hizi za kodi kwa njia ambayo ni ya hiari. Na pengine nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa sababu mara nyingi mmekuwa mkitupa ushirikiano waandishi wa habari, na tunaomba sana taarifa hii muwafikishie umma kwa ajili ya wao kuweza kuitumia na kufanya maamuzi sahihi watakapokuwa wakiendelea na kazi zao za kila siku. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na karibuni tena na tena Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunapoambatana kwa pamoja kushirikiana kujenga taifa letu kwa njia hii ya kurejesha kodi ya serikali.
Niwakumbushe tu kwamba nchi yetu inatekeleza mkakati wa kuendesha uchumi kwa njia ya kidijitali, inaitwa digital economy. Kwa hiyo maboresho ambayo yanafanyika kama ya leo ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kutekeleza mkakati huo wa serikali. Kitu kingine ambacho nafikiri ni muhimu kukizungumza na kamishina mkuu kimsingi amekizungumza, Kwamba ni kurahisisha kumfanya mlipa kodi aweze kupata urahisi wa kufanya shughuli zake zile za kulipa kodi ili aweze kuendelea na shughuli zake. Sasa hii kimantiki ni kwamba sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tuko katika kutekeleza mkakati wa serikali kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara, business environment. Kwa hiyo hiyo na yenyewe nilifikiri kwamba nizungumze katika muktadha huo. Cha mwisho ni kwamba nchi yetu sasa imeshaingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo na sisi tumejipanga katika kutekeleza kuhakikisha kwamba mafanikio yaliyopatikana na kwa kweli yanaendelezwa.
Tunashukuru kwa siku hii ya leo na kupewa nafasi kushiriki kwa ajili ya kulaunch hii e-filing. Mimi naona ni kitu kizuri sana kama tax consultant kwa sababu naweza nikatoa mfano mdogo tu. Wakati wa kufile corporate tax returns, ile siku inakuwa na stress as a consultant. Unakuta taxpayers au consult au client ameleta information in the last minute and unatakiwa umeet ile deadline. Kwa hiyo unakuta ni siku ambayo unakimbia kimbia sana and ofisi inafungwa saa 11. Baada ya saa 11 huruhusiwi kuingia. Kwa hiyo automatically unakutwa na late filing penalty. Kwa hiyo to me naona hiki kitu kitasababisha kwamba hiyo penalty haitakuwepo. Kwanza ni issue unaweza ukafanya saa yoyote, ina save time. Hata kama information imekuja late, unajua nitakaa kwenye kompyuta nitamaliza hiki kitu, nitafile hiyo. Kwa hiyo nishukuru sana mamlaka kwa kuwezesha hiko kitu, na naamini tutafanya kazi wote vizuri katika kuenhance compliance. Nashukuru sana.
Ukifika kwenye huu mfumo, hatua ya kwanza unatakiwa ujiandikishe, na vitu unavyotakiwa kuwa navyo ili kujiandikisha ni namba yako ya mlipa kodi. Kwa kutumia namba ya mlipa kodi, ukiijaza pale itakuletea maelezo kwenye contact information ambazo mlipa kodi anazo, ikiwemo email pamoja na simu ambazo ziko kwenye database yetu. Kwa hiyo katika hii hatua, kwa wale ambao contact zao zitakuwa zimekaa muda mrefu, huenda hawazitumii tena, kwa mara ya kwanza watalazimika kufika Mamlaka ya Mapato kuuisha taarifa zao. Ukishajiandikisha kwenye huu mfumo, ukifanikiwa kulogin, kama wewe tini yako ni kampuni, utatakiwa hatua ya kwanza utatakiwa kuchagua watu ambao utawaamini kuwasilisha rekodi zako za mapato. Na ukishawachagua wale watu ambao watakuwa wanawasilisha ripoti zako, utatakiwa pia kumchagua tax consultant. Kwa wale makampuni ambayo yanatumia tax consultant, watatakiwa kuwachagua tax consultant ambao watakuwa wanasaidia kuapprove rekodi zao kwenye mfumo. Na hii pia ni faida mojawapo kwamba mfumo huu unamuunganisha sasa mlipa kodi na tax consultant wake. Kwa hiyo taarifa ambazo wanaziandaa wote watakuwa na uwezo wa kuzihakiki mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha kwamba zitakapokuja kwenye Mamlaka ya Mapato ni zile zile ambazo wamekubaliana wote kwa pamoja. Na ukishafanikiwa hivyo sasa, ukilogin huu mfumo utakuonyesha ritani ambazo haujasubmit bado. Kwa hiyo nayo ni faida mojawapo kwamba mfumo utakukumbusha kama kuna return na deadline yake, utakumbusha. Ukiingia kwenye mfumo utaiona hiyo return na itakuonyesha na deadline ya kuisubmit hiyo return. Kwa hiyo hautalazimika kusubiri matangazo ambayo tulikuwa tunayatoa Mamlaka ya Mapato kukukumbusha ni lini ufaili return yako. Utaipata moja kwa moja kwenye poto yako pale. Lakini pia mfumo utakukumbusha kwamba ukimisi hiyo deadline, penalty utakayoipata ni kiasi gani. Kwa hiyo itakusaidia wewe mwenyewe kumonitor affairs zako, either ubebe ile penalty au usubmit kabla ya penalty haijawa material.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.